Yes, siku zote bidii, jitihada hazijawahi kumdondosha mtu, bali zitakusukuma sehemu fulani hivi ya mafanikio. So far Diamond ameungana na kijana wake ambaye beloved one, miongoni mwa madancers wake ambao anawakubali na anawa appreciate kwa kila ambacho wanazidi kukifanya. Na utakumbuka kwamba Diamond ni miongoni mwa watu ambao wana bidii na jitihada katika kufanya jambo lao, lakini miongoni mwa big story right now ni kwamba amemzawadia bwana dansa wake gari aina ya Vellfire, miongoni mwa magari fulani hivi ya kifahari and very amazing ya kutembelea. So far Diamond alitoa neno namna gani ambavyo kijana huyo Zungu 94 anafanya kazi kwa jitihada, bidii, msikivu na ni mwenye nidhamu. So far akaamua ambrace na ana zaidi ya miaka 15 toka jiunge na WCB. Imagine miaka 15 kijana yupo katika label record hiyo na amefanya kazi kwa miaka 15. Ni kitu ambacho by the way Gen Z walio wengi hawataki kukubali. Wenyewe wanaamini wiki ya kwanza ya pili mtu ndo anaweza akapata mafanikio, lakini so far this is a big tune na chance kumtangaza Zungu kwa miongoni mwa vijana ambao wapambanaji and they are still in fight na kuonesha kile ambacho walichonacho katika kuonesha kuthamini uchapakazi na uaminifu wa Diamond Platnumz kwa kijana wake amemzawadia dansa wake Zungu 94 gari jipya aina ya Vellfire. Zungu amekuwa mchapakazi mwenye bidii na mwaminifu so far. Hata hivyo kama kawaida afanyavyo mkurugenzi huyo Diamond Platnumz, Simba la Masimba ama Dangote, juhudi kazini huwa amtupi mtu mkono. Mara nyingi amekuwa akitoa zawadi kadha wa kadha katika wachapakazi wake ambao wamekuwa wakimzunguka. Zawadi hii ya gari ni kama ishara ya shukrani na motivation kwake na kwa wengine kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Na baadhi ya mashabiki wameenda mbali sana wakimpongeza Zungu kwa miongoni mwa kijana ambaye amekuwa na nidhamu muda wote, amekuwa akijituma katika kufanya kila ambacho ni kikubwa. So far this is a big story na big story. Vile vile Diamond kupitia IG ameendelea kushukuru na kuandika kuwa shukrani sana nawe Zungu, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kwenye kazi na maisha yetu. Imagine Diamond ana drop SMS comment ambayo inanyanyua watu vijana ambao na haya natamani wafanikiwe katika kila ambacho kinazidi kuchukua nafasi kubwa. Mimi nakuacha na hii clip hapa, hebu isikilize namna ambavyo Diamond
Kifupi ndio nje hapa ili kuambia kwamba tumenunua gari kuweza kumpa mazoezini, tunafanya mazoezi, lakini leo ni mkurugenzi. Niko mkurugenzi wa digitali.
Yes.
Na leo ni surprise miongoni mwa mwanafamilia Wasafi, dansa wetu choreographer as well, anaitwa Zungu. Zungu amekuwa ni miongoni mwa vijana ambao amefanya shughuli muda mrefu, wala muda mrefu, lakini pia amekuwa anajituma sana, especially recently amekuwa anafanya kazi sana.
Zaidi ya miaka 15.
Sisi kama Wasafi tulivyo, tunaishi familia na vizuri, lazima upongeze. So leo tunamsurprise yeye, ajui gari yake hapa.
maneno ya busara na hekima. Zungu bila shaka aliweza kulia kwa furaha, machozi fulani hivi ya furaha. Ni miongoni mwa stori ambazo zinazidi kuchukua nafasi kubwa kutoka hapa Mile Media TZ, na sisi tutahakikisha kuwa tunazidi kukuhabarisha na kukupa new drop on town mpya, ili uzidi nawe kuwa miongoni mwa watu ambao wanazidi kuchukua nafasi katika kiwanda cha burudani. Yes, cha msingi make sure kwamba una comment, una share na subscribe, and then utazidi kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo muda wote tutahakikisha kuwa unazidi kuwa wa kwanza kupata kile ambacho unastahili katika kategori ya burudani. One more time.